Sema Uhuru Kenyatta anawafund.
Lakini Unajua uzuri wa hawa jamaa, si wao ndio wenye serikali? Wako na asasi mpaka za ujasusi. Watuonyeshe tulikutana wapi na Uhuru wakanipea pesa.
Watoe transaction,
Watoe transaction ya nini? Bank account zangu zinajulikana. Nyumba yangu wanajua pahali iko, wakuja wafanye msako huko kama watapatana na kunguni na meno.
Kama kuna safe underground.
Shauri yao. So
Subscribe button. And if you're watching for a different platform, just hit
Welcome once again to my YouTube channel. And if it is your first time to view this video, please remember to subscribe, like, and share the video. For my returning viewers, I want to tell you that thank you for doing that. May God bless you so much for your supportive. Please remember to subscribe, because sometimes you watch but you forget to subscribe. Subscribe the video so that the video can go viral. Thank you. Today's reaction is that we want to talk about the former president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, telling William Ruto that stop playing with my name. So watch the video, then I will come for more reaction.
Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Uhuru Kenyatta afanye nini? Anatoa pesa ya kuitisha mikutano ambaye si halali. Nyinyi watu ya Western Kenya, Uhuru Kenyatta alikuja hapa, aliwatengenezea barabara. Kwa nini unatoa pesa ya kugonganisha Wakenya? Ashindwe ama asishindwe?
Shindwe.
Wamama mnaamua aende ama asiende? Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa mkubwa, ati walianza sijui wapi, wanakuja wapi. Watu ya Malava mnasema washindwe ama asishindwe? Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Hiyo ni sawa, si sawa? Aende ama asiende? Tumwambie tusimwambie? Kwani yeye ni nani? Si alikuwa president ya Kenya? Si anaitwa retired president? Kwani nyinyi mmeenda retire? Si lazima mtazaa watoto watakuwa president? Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta aende? We will not entertain politics of division in this country. Wameona barabara inajengwa kutoka Malava inaelekea Samisi. Sasa wameshindwa, na sisi tunaona ya kwamba lazima hii area ijengwe. Hata inyeshe, mheshimiwa, inyeshe ndio Uhuru apotee. Ndio wakulima waende shamba, aende ama masiende. Na tunajua ametoa pesa ya kuzunguka Kenya. Wewe utashindwa, atashindwa ama atashindwa? Anafikiri Waluhya ni watu ya kudanganywa? Anafikiri Waluhya ni wale wa zamani? Wako na simu na wanakuambia ng'oo. Hebu mueleze. Tunajua ametoa pesa ya kuzunguka Kenya. Wewe utashindwa, atashindwa ama atashindwa? Anafikiri Waluhya ni watu ya kudanganywa? Anafikiri Waluhya ni wale wa zamani? Wako na simu na wanakuambia ng'oo. Hebu mueleze. Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya
ODM. If I gave you a breakdown of how much I've spent on it, you'd be shocked. So Caroli Omondi financing a political party is not new.
So you're not a poor man.
Yeah, and why?
I thank God.
Why don't you believe that that's happening on the other side?
Huh?
Comfortable.
Okay, humor me. Give me a figure.
Of what?
Of what you just said just now that you spent on ODM.
ODM? Which election do you have in mind?
Good Lord.
So It's a stalemate.
No, wait, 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 wait. Let's go back. Yeah. Let's start with 2022.
2022, I didn't give them any money.
17.
17, I refused to give them money after they denied me the certificate.
13.
But I had $2 million for them.
$2 million?
Yes, I had $2 million for them. But I didn't give them.
You didn't give them?
I didn't give them.
2013?
Yeah.
So you used ODM money?
2013, I think I spent about 600 or 700 million.
Shillings?
Yes, 2013.
Of your own money?
I bought 100, I bought 25. Do you remember the vehicles?
Yes.
I bought all those. I gave them T-shirts for $2 million. I gave candidates 100 and something million dollars. I paid their agents 90 million. All those are documented.
So let the CBC student know.
Caroli, who's funding the rallies? Don't stare at me. Say, give me an answer.
I only know that one governor was given 200 million for T-shirts from somewhere. They spent 100 on T-shirts, the other 100 they split.
Kwa mfuko.
Yeah, that I know for a fact.
Thank you, and may God bless you so, so much for staying in this channel. And if it is your first time, please, I want to request, remember, subscribe, to like, and to share. For my returning viewers, thank you so much. I'm humble before you guys. Guys, si kuzuri by the way, kabisa. Because hivi majuzi umeona jinsi Edwin Sifuna anafanya rally zake, na uvumi ukawa unajitokeza ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ana fund Edwin Sifuna, na Uhuru Muigai Kenyatta akawa yeye ana utetezi ya kusema ya kwamba hajaweza kufund mtu yoyote, na tukawa tunaona ya kwamba jinsi maneno yanazidi kuchacha, unaona hadi Murkomen kasema ya kwamba ataweza kufreeze account ama kufunga account za Uhuru kwa sababu ana fund Edwin Sifuna. But today in the morning Edwin Sifuna amesema hivi: Uhuru Muigai Kenyatta hanifund kitu chochote, na for the 6 month account yangu hijaingiwa na pesa zozote ambazo zinatoka kwa mtu wa siasa ama mtu wa serikali. Akasema gari ambayo naitumia, hiyo Transit ambayo naitumia, hijaweza kufundiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, bali kuna mfanyabiashara mmoja ndiye aliyeweza kunikabidhi ili niweze kufanyia rally zangu. Na Uhuru Muigai Kenyatta akamwambia William Ruto kwamba stop playing with my name. Kwa nini? Ni kwa sababu amejua kuna kitu kinaendelea baina yake na Edwin Sifuna. William Ruto amejua ya kwamba Sifuna anaenda kuwa powerful, na alijua jinsi Raila Amolo Odinga ameondoka, hatapata mtu ambaye atakuwa powerful kama Raila Amolo Odinga. So anashangaa kuona why that Edwin Sifuna akuwe hivi powerful. As we are talking, Edwin Sifuna akasema kwamba mikutano zake zitaendelea. Mikutano zitaendelea, na si mikutano tu kuendelea, bali atazunguka Kenya nzima. Kabla tujaendelea kwa mengi, mtazamaji mpendwa, please naomba tuchukue muda wako mzuri uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kushare. Tafadhali, tafadhali naomba tu kwa roho ya upole na unyenyekevu, subscribe kwa channel ili tuweze kuendelea kupata mengi kutoka kwa MIKEANN'S K254. So, Uhuru Muigai Kenyatta is our former president. Na Uhuru Muigai Kenyatta ni mtu kutoka mlima ambaye naweza sema ya kwamba alikuwa na uzoefu, wacha nitumie hilo neno, alikuwa na ukaribu sana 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 na Raila Amolo Odinga. Na jinsi Raila Amolo Odinga alivyoaga, Uhuru Muigai Kenyatta alienda kule siku 3 akiwa ana mourn tu. Na hapa ndipo uvumi ulijitokeza kusema ya kwamba huenda Uhuru Muigai Kenyatta anataka kushawishi ODM iingie kwa Jubilee.
Na ndiposa hapo utapata President William Ruto akasema ya kwamba we are the founder of ODM and we will not allow someone to come and to destroy ODM. But Uhuru said that I'm not here to destroy any party, but I'm here as a Kenyans, as a former leader. And I'm here to mourn my mentor, my guider, and my elder, Raila Amolo Odinga. Is not doing political things. Umenipata mtazamaji? Those are Uhuru Muigai tweets ambazo alizitweet pale kwenye mtandao. Kitu ambacho nataka nikueleze ni kwamba what you don't know is that Murkomen washaingisha kile kitu kinaitwa uoga, kwa sababu wanaona the population ambayo upinzani iko nayo ni population kubwa zaidi. Ni kitu ambayo hawakukitarajia, hawakutazamia kitakuwa hivyo, na that's why unaona ya kwamba mahali ambapo wanaenda wanakubaliwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu they always prepare the ground. And I want to tell you that 2027 is not easy. People are saying out there that Edwin Sifuna asimame president 2027, but Edwin Sifuna amekataa. Amesema kwamba I'm not ready to stand as a presidential candidate, but I'm here to help Kenyans, to open eyes of Kenyans. That is the main agenda of Edwin Sifuna. So if it is your first time, please to view this video, remember to subscribe, to like and share. But for my returning viewers, thank you. May God bless you so much. If you are a Kenyans, please, peace, love and harmony. If you are watching from diaspora, please, I want to tell you that remember to subscribe. If you are my friend from another country, thank you, big up, support me with your subscriber. Thank you, may God bless you. Until we meet again in another video.
Bila power ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka Wakosi wata.